And of course time nyingine tena na muda mwingine tena ambao tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kupiga story mobs kupitia Jumba la Sinema. JSP JSP so that is my name. Basi niendelee kukukumbusha kama bado huja subscribe katika channel yetu ya YouTube ambayo tunatumia Jumba la Sinema, basi fanya hivyo sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata notification ambayo itakuwa inakupa taarifa wewe namna gani ambavyo tayari tumesha posti video zetu. So make sure sasa hivi basi unafanya hivyo, una subscribe mambo yaweze kuwa poa. Pia bila kusahau tuwape big shout out za Clown Seafood, bila kusahau pia Mgela Product. Hao ndio washikaji ambao wanaifanya Jumba la Sinema liendelee kuwa poa kabisa. Bila kupoteza time, habari ambayo tuko nayo leo kuhusiana na mchezaji kutokea timu ya taifa ya Ureno. Hapa tunamzungumzia Cristiano Ronaldo CR7 ambaye kwa taarifa za hivi punde basi zinasemekana kwamba nchi ya Ureno imetengeneza sarafu ambayo ina picha ya Cristiano Ronaldo. Bana, hizi ni habari nzuri kabisa kwa mashabiki wa Cristiano Ronaldo. So nchi ya Ureno wamependelea ama wamependekeza Cristiano Ronaldo kumweka katika shilingi ama katika sarafu ya ambao wanaitumia katika nchi yao kama ni fedha harari ambayo inaweza ikatumika katika nchi hiyo na kuweka picha ya mchezaji huyu Cristiano Ronaldo. So hii inaonyesha namna gani ambavyo Cristiano Ronaldo nchi yake ina mapenzi na yeye na namna gani ambavyo watu wanamkubali kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni hatua kubwa kwa mchezaji Cristiano Ronaldo ama CR7 kwa hatua hii ambayo nchi imechukua na kumfanya awe icon katika sarafu ya nchi hiyo. So big shout kwa Cristiano Ronaldo, big shout kwa mashabiki ambao pia wanamshabikia Cristiano Ronaldo. Hii kibongo bongo nafikiri sijui kama itatokea kwa sisi kama msanii anaweza kawa icon na watu kumweka picha yake mbele. Sina uhakika sana lakini tuachie hapo, au sio? Huyo ni Cristiano Ronaldo. Lakini tukitoka hapo tukija kibongo bongo hapa kuhusiana na mchongo mzima wa Diamond Platnumz, bana, show ambayo alifanya Mtwara, kipande cha Mtwara kule bana, Diamond amezua gumzo sana baada ya kuzungumzia masuala mazima ya mafanikio yake juu ya mashabiki ambao waliingia siku hiyo ya show. So Wakazi, nafikiri watu wengi wanamfahamu Wakazi, alimjia juu sana Diamond Platnumz baada ya kuizungumzia Rolls Royce pamoja na mafanikio yake kwa ujumla, namna gani ambavyo amefanikiwa kutokukata tamaa ndio kumempa basi nafasi ya yeye mpaka hapo alipofika na kupiga hatua kubwa zaidi. So alizidi kuhamasisha mashabiki kwamba msikate tamaa, yeye mbona amefanikiwa mpaka sasa hivi anamiliki gari la bilioni 2 bwana, yote kwa sababu kutokukata tamaa kwake kumemfikisha hapo basi. So hii basi ilienda viral sana na ikamchoma sana Wakazi na ilimkera sana na mwisho wa siku na kuamua kutweet katika mtandao wa X kule na kumwambia kwamba Diamond anajitapa sana. So wakati hivyo ni vitu vya kawaida, na kwa nini uzungumzie masuala ya Rolls Royce kwa mashabiki zako? So unawalingishia namna gani vipi? Hayo yalikuwa maneno ya kwake Wakazi. So unaona maneno gani kuhusiana na mchongo huu hapa wa Diamond Platnumz kusema hivyo? So basi ingia kwenye comment hapo, andika chochote, alafu mimi nitakuja kuangalia nini ambacho umekisema wewe kuhusiana na huu mchongo wa Diamond Platnumz kuzungumzia ama kuambia mafanikio mashabiki zake. So call me JSP JSP, so tukutane another time another day. Check it out. Bye bye na sign out.